بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العلي العظيم. أليست هي النعيم التي قال الله تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم؟ Aya hii ayatu naim, aya ya neema, naomba ituongoze kwenye kikao chetu cha 24 baada ya kikao chetu cha 23 katika mlolongo wa vikao tulivyovipa jina Maswali 100 kuhusu USHIA. Aya hii naomba ituongoze vile vile kwenye kauli mbiu yetu ya Muharram wa mwaka huu wa 1447 inayosema Karbala siru intisarina, Karbala ndiyo siri ya ushindi wetu. Aya hii ambayo ndiyo itakuwa nukta yetu ya kwanza ikituongoza katika swali letu la 23, la 24 afwan, baada ya 23, Suratu Takathur aya ya 8. Mwenyezi Mungu anasema kesha mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Kuna neema nyinyi wanadamu Mwenyezi Mungu amewapeni. Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaulizeni hizo neema. Hamtoruhusiwa kupita wala kufanya lolote mpaka muulizwe. Suratu Takathur aya ya 8. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, ay an wilayati ahli albayt salawatullahi wa salamuhu alayhim. Yani mtaulizwa neema, mtakayoulizwa ni neema ya kuhusiana na utawala wa Ahlul Bait baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kuondoka duniani. Mwana wa chuoni mkubwa Al-Allama Al-Bahraini, mlango wa 48 kwenye kitabu chake cha Ghayatul Maram, ametoa hadithi tatu min tariqi ahli sunna, kwa kupitia njia ya ndugu zetu ahlu sunna, hadithi tatu kwamba neema ni kile alichokineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu kwa utawala wa Mtume na Amiri al-Mu'minin na Ahli al-Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Naomba nirudie tena. Al-Allama Al-Bahraini ametoa hadithi tatu kwa njia ya ndugu zetu ahlu sunna, sio mashia, kwamba makusudiwa ya neema hapa ni kile alichokineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu kwa utawala wa Mtume na Amiri al-Mu'minin na Ahlul Bait. Huwa ma an'ama Allahu 'ala an-nas biwilayati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa Amiri al-Mu'minina wa Ahli al-Bait salawatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Al-Allama Al-Bahraini kwenye kitabu chake hicho cha Ghayatul Maram mlango wa 49 ametoa hadithi 12 ambazo zina maana hii zinazotoka kwenye vitabu vya Kishia, lakini na vile vile ametoa kwenye hadithi vitabu vya Kisuni kama nilivyosema, na katika vitabu vya wasiokuwa Mashia vilivyopokea kwamba neema watakayoulizwa wanadamu siku ya Kiyama ni utawala wa Ali na Ahlul Baiti baada ya Mtume. Katika vitabu hivyo ni Shawahidu Tanzil ya al-Imam al-Haskani al-Hanafi, Yanabi'ul Mawadda ya al-Qanduz al-Hanafi na Ghayatul Maram. Ala kulli hal, kwa sababu hatuko kwenye bahthi ya aya hiyo, tuko kwenye bahthi ya aya hii itupeleke kwenye maudhui yetu tunayo ikusudia. Nukta yetu ya pili ni kujaribu kukumbushana yale yaliyopita. Katika muhimu yaliyopita maswali 23, swali la kwanza na muhimu na nyeti ni huu Shia umeanza lini? Huu Shia tuliokuwa nao sisi tunaouona na unaoshinda kila siku, ushia huu umeanza lini? Sasa tumethibitisha katika vikao vyetu vilivyopita kwamba ushia huu umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na tukataja riwaya maarufu Mtume akimwambia Ali, anta wa shi'atuka fil janna, wewe na mashia wako mtakwenda peponi, ni watu wa peponi. Iliposhuka ile aya, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao we ni viumbe bora. Innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Mtume akamwambia Ali, watu hao ni wewe na wanaokufuata.
Ndiyo viumbe bora. Na tukasema hadithi hii imepokelewa na gurupu la maswahaba akiwemo Sayyiduna Ali ibn Abbas, akiwemo na Jabir bin Abdullah al-Ansari na wengine katika maswahaba wa Mtume Muhammad. Na tukathibitisha kwamba ni hadithi musnad na wala sio mursal, ni hadithi ina mfungamano moja kwa moja na muungano mpaka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo ni hadithi haina shaka. Lakini si hivyo tu, tumethibitisha kwamba Mtume neno Shia amelitamka sio mara hiyo tu, mara nyingi. Lakini jambo letu la tatu au nukta ya tatu, tumejaribu kuelezea ushia. Huenda mtu akatatizika kwamba sasa kipindi cha Mtume kulikuwa na Uislamu na ushia. Tukasema jawabu la, hapana. Ushia maana yake halisi ni muendelezo wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hakuna vitu viwili, hakuna ushia na Uislamu. Na neno Shia limetajwa kwenye kuweka misingi ya uongozi na usimamizi wa dini baada ya Mtume. Na ndiyo maana ya neno Shia maana yake ni wafuasi. Na ndiyo maana kipindi cha Mtume mwenyewe likapatikana gurupu la maswahaba walioitwa Mashia. Ina maana waliokubaliana na mtazamo wa Mtume kwamba uongozi ni nani baada ya Mtume. Na ndiyo maana tukasema aliyeweka misingi ya ushia na aliyelitamka neno Shia ni Mtume mwenyewe. Naomba tusome kwa pamoja ukurasa wa 39 kitabu kinachoitwa Ash-Shi'atu wal Hakimun cha mwanawachuoni mkubwa Sheikh Jawad Mughniya. Anasema maneno yafuatayo: kaifa nama tashayyu, ushia ulikuwa kuwa vipi? Anasema inna judhura tashayyu'i tamtad ila ahdi ar-rasul, ay anna jama'atan min al-ashab kanu yarawna aliyan ahaqqa bil khilafati min siwah kama aslafna, wa hina buyi'a Abu Bakr imtana Ali wa man ma'ahu 'anil bay'ati fi badi'il amr. Maneno haya kuonyesha kwamba ushia misingi yake na asili yake unarudi kutoka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sheikh Jawadi anapoelezea ushia ulikuwa vipi, anasema misingi ya ushia inakwenda mpaka kipindi cha Mtume mwenyewe, kwa maana ya kwamba lilikuwepo gurupu kubwa la maswahaba, walikuwa wakiona, wakiitakidi kwamba Ali ndiyo ana haki zaidi ya ukhalifa kuliko mwingine yoyote. Na alipopewa bai'a Abu Bakar kama kiongozi baada ya waliomchagua kumchagua, Ali ibn Abi Talib na gurupu lake walikataa kumpa bai'a Abu Bakari mwanzo, ishara ya kwamba mtazamo wa ushia na nadharia ya ushia na misingi ya ushia aliikita mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumeshatambua hayo mambo matatu. Sasa naomba tuje kwenye jambo letu la nne ambalo swali letu la nne ni qiyada, uongozi wa umma huu. Inawezekana kweli kuachiwa huu umma uchague kiongozi? Je, akili inakubali kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale aliondoka duniani alafu akauacha umma huu ni yatima, uchague kiongozi unayempenda? Narudia tena, je, ni jambo linawezekana kwamba Mtume aliondoka duniani, jambo la kumchagua Amirul Mu'minin, jambo la kumchagua khalifa wa Mtume, jambo la kumchagua mtu atakayekirithi kiti cha Mtume, jambo hilo limeachiwa watu eti kwa kuwa Mungu amesema katika Ali Imran 159, washawiruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Mtume anaambiwa washauri maswahaba wako katika jambo, lakini utakapoazimia jambo lako usimsikilize yoyote. Aya hiyo inaweza kutumika kwamba Mtume hakuchagua kiongozi, kwa hiyo umma utafute kiongozi. Kwa maneno haya tumethibitisha la, haya maneno hayatoshi. Lakini je, inawezekana kwa haya maneno yaliyopo katika Suratu Shura aya 38, wa amruhum shura bainahum, na jambo lao wanashauriana? Yani maneno hayo yanatosha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali aondoke duniani, umma huu asiuchagulie baba wa kuusimamia, wala asichague mtu wa kuitafsiri Qur'ani na kuelekeza umma, awaache. Kwa maneno hayo ndio inakuwa ushahidi wa amruhum shura bainahum. Tumethibitisha kwamba maneno hayo hayatoshi. Jambo la uongozi na uimamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali na mrithi wa kiti chake, haliwezekani jambo hilo kuachiwa umma. Haliwezekani jambo hilo kuachiwa umma. Rudi katika historia ya huu umma kutoka kipindi cha Adam Abul Bashar mpaka kufikia Mtume Muhammad. Kutoka Adam Abul Bashar mpaka kufikia Mtume Muhammad, viongozi wote wa kiroho, waliosimamia watu, hakuna kiongozi aliyechaguliwa. Viongozi wote, mitume na mawasii waliokuja baada ya mitume, walikuwa wakiteuliwa imma na Mwenyezi Mungu mwenyewe au wakiteuliwa kwa ulimi wa mtume kupitia maelekezo ya Mungu, au kiongozi baada ya mtume kwa maelekezo ya mtume amchague mwenzake. Ndiyo sira ilivyo. Kwa hiyo haiwezekani jambo la kurithi kiti cha mtume, la kuongoza umma, jambo hilo waachiwe watu wao wenyewe. Kwa nini? Kwa vigezo vinne au vitano vya haraka haraka. Kigezo cha kwanza, ukirudi katika riwayat Hadithi na ukirudi katika aya utazipata zimejaa zinazoishiria na kutaja kwamba kiongozi baada ya mtume anaainishwa au ameainishwa. Kwa ibara nyingine nzuri, zipo dalili za waziwazi na za kutosha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametamka kuhusu uongozi. Nakumbuka mwanawachuoni mmoja aliyesoma Azhar, Ash-Sheikh Al-Antaqi, ni alimu mkubwa wa Kisunna, alisoma Azhar, baadaye akatashaya akawa Shia. Aliporudi kijijini kwake Antaqi, ilikuwa ni fujo kubwa sana. Imekuwaje kuwaje amekuwa Shia? Bwana mmoja akaja akamtembelea, akamwambia, naomba untajie dalili ya wazi wazi ambayo haina kona kona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali amemteua kiongozi kabla ya kufa kwake, na ukinitajia hadithi hiyo mimi nakuwa Shia sasa hivi. Basi Sheikh Al-Antaqi rahimahullah akamsomea, akampa kitabu Tarikhu Tabari ambayo inataja hadithi, hadithu dar, inataja hadithu dar, wa anzir ashiratakal aqrabin. Iliposhuka aya hii, Mtume akamkamata mkono Ali au akambandikia mkono wa bega, akamwambiaje? Anta akhi wa wasiyi wa khalifati, wewe ni ndugu yangu na ni wasii wangu na ni khalifa wangu. Wa khalifati, wazi wazi. Akaambia hii hapa hadithi ya wazi wazi. Kwa hivyo jambo la khilafa na utawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali haliwezi kuachiwa umma, kwa sababu tayari Mtume mwenyewe amekushalifanyia kazi. Na tukio la Ghadir na matukio mengineyo yanatosha ushahidi wa kutosha. Hadithul manzila, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di innahu la yanbaghi an adhhab illa wa anta khalifati. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ha? Wewe Ali, daraja lako kwangu mimi ni kama daraja la Haruna kwa Musa. Daraja la Haruna kwa Musa lilikuwaje? Ni darasa la waziri na msaidizi wake na naibu wake. Isipokuwa tofauti yenu, Haruna alikuwa mtume, wewe si mtume, ni wasii. Innahu la yanbaghi an adhhab, la yanbaghi an adhhab, hairuhusiwi niondoke illa wa anta khalifati, ila na wewe ni khalifa wangu. Ganazorwa gananyamumo. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini sababu ya pili, ndugu zangu wapendwa, jambo la pili Ni kwa mtazamo wa kifikra. Turudi kwenye fikra zetu. Imama, uimamu, maana yake ni nini? Maana yake ndiyo marejeo ya Waislamu. Tunaposema imama, khilafa, qiyada, maana yake ndiyo marejeo, yani Waislamu wote marejeo yao wakiwa na matatizo yoyote wanaporudi ni kwa al-imama, ni kwa kwenye maimamu. Jambo la kifikra wanarudi kwao, lakini masala ya kisheria vile vile wanarudi kwao. Kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa ali, maswahaba walikuwa wakipata ishkal, wakiwa wana jambo hawalijui, walikuwa wakirudi kwa Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad alikuwa ndiyo almarjaiyatul kubra, ndiyo marejeo ya umma. Masahaba wakifanya makosa wanataka kutubia kwa Mungu, wanarudi kwa Mtume. Kwa nini warudi kwa Mtume? Kwa sababu Mtume ndiyo almarjaiyatul kubra, ndiyo marejeo yao, hawana mahala pengine. Wanapogombana na kutatizana na kukhtalifiana, wanarudi wapi? Ha? Wanarudi kwa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ndiyo almarjaiyatul kubra, ndiyo marejeo yao. Sasa khalifa au imamu anayekuja baada ya Mtume anakaa kwenye kiti hicho, anakaa kwenye kiti hicho. Sasa huyo watu hawezi kumchagua, huyo hawezi kupigiwa kura, huyo hawezi kupigiwa kampeni, kwa sababu huyo ndiye mrithi wa kiti cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na ndiyo maana ukapata kipindi cha Mtume ilikuwa ofisi ya Mtume kubwa ni msikiti. Kwa nini? Kwa sababu Mtume yeye mwenyewe ndiyo alikuwa mwanasheria mkuu, yeye mwenyewe ndiyo alikuwa kadhi, qadhi alqudat, yeye mwenyewe ndiyo alikuwa mwalimu, yeye mwenyewe ndiyo alikuwa mwanafalsafa, yeye mwenyewe ndiyo alikuwa mwanawazuoni faqih. Yote alikuwa ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu ni almarjaiyatul kubra. Sasa je, mtu kama huyo wanaweza kuchaguliwa? Kalla ya Wazaramu, hata siku moja mtu huyo hawezi kuchaguliwa, enyi Wazaramu. Kwa hiyo kwa kuwa kiongozi wa kiroho, na ni kiongozi wa kiroho, na ndiyo hapo utaona tofauti kati ya kiongozi wa kiroho na viongozi wa kisiasa wa leo. Viongozi wa kisiasa wa leo ni watu wa kupigiwa kura, hawana habari na mfungamano na mbingu. Na ndiyo maana kiongozi wa kisiasa anaweza kuwa mtu yoyote. Anaweza kuwa mwanamme, mwanamke, Anaweza kuwa mpiga mziki. Alikuwa mwanamziki, watu wamemchagua, ahlan wa sahla. Alikuwa mchekeshaji. Si tunazo nchi kulikuwa wachekeshaji wakachaguliwa, si ndio? Wakapigiwa kura na wananchi wakawa viongozi, ahlan wa sahla, ahlan wa sahla. Awe mwanamke awe mwanamume, ahlan wa sahla. Na ndio maana katika nyanja hizo mwanamke anaweza kuwa akawa ni kiongozi katika nyanja yoyote. Mwanasheria mkuu wa serikali anaweza kuwa mwanamke, gavana anaweza kuwa mwanamke, sijui kadhi anaweza kuwa mwanamke katika sekta hizo. Kwa nini? Kwa sababu hazina mahusiano na atashriatul ilahiyya, hazina mahusiano na sheria za kimungu. Sasa umma hauwezi kuchaguliwa marja, hauwezi kuchagua imam, kwa sababu ni masala yana mahusiano na kiroho. Lakini jambo la tatu ni kwa upande wa kinafsi, ni kwa upande wa kinafsi. Jambo la uongozi lina hasasia kubwa na linakwenda kwa hisia za watu na kwa mitazamo ya watu. Mambo ya uongozi yanakwenda moja ya kiathari ya nafsi, yanakwenda kwa athari za, kulingana na mitazamo ya kiwatu, kulingana na jamii yao, siasa zao, akida zao. Yani hawa watu unaowaona kila mmoja ana lake. Kwa ibara nyingine nzuri, akili ni nini? Ha? Kila mtu ana zake. Mpemba anamtaka kiongozi ambaye anaswali rakaa 100 kwa siku. Moshi anamtaka kiongozi ambaye amehafidhi Qur'ani. Bwana Abdallah anamtaka kiongozi ambaye amesoma sana falsafa. Kila mtu ana mtazamo wake. Sasa ukiwaachia wanadamu watamchagua nani? Mi mwenyewe napenda kiongozi wangu wa kiroho awe Mzaramu. Naomba swala watu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwingine anapenda kiongozi awe Mnyamwezi. Mwingine anasema la, lazima awe Muhaya kutoka Kagera. Muyulat, kila mmoja na mtazamo wake. Sasa masala hayo hayawezi kuachiliwa umma. Lakini la mwisho, umma pamoja na kwamba hata watu wakiwa wasomi, yani mtazamo wa kiakili, hata watu wakiwa wasomi, hata wawe vipi, mwisho wa yote katika jambo la utawala na uimamu na ukhalifa baada ya mtume watarudi kwenye akili zao. Billahi alaik, na akili siku zote zina mwisho maalum. Yani akili si kila kitu. Inafikia mahala akili hapo imekoma, inahitajia nguvu nyingine. Akili itapambana kwenye haya mambo ambayo inayaona, inayasikia, inayafahamu, inayagusa, inayahisi. Lakini akili na kwenye masala ya kwamba kuna pepo, masala kuna moto, masala kuna malaika, inahitajia nguvu nyingine isaidie akili. Kwa hiyo kwa mitazamo minne hiyo, mtazamo wa kwanza Al-i'tibaru shar'i, mtazamo wa kisheria, haiwezekani umma uchague wenyewe kiongozi. Mtazamo wa pili, mtazamo wa kifikra, al-i'tibaru al-fikri. Mtazamo wa tatu, mtazamo wa kinafsi na kiroho, al-i'tibaru nafsi. Mtazamo wa nne, al-i'tibaru al-aqli, mtazamo wa kiakili. Kwa mitazamo hiyo minne yote, haiwezekani mtume aondoke kwenye dunia hii auache huu umma hauna kiongozi, alafu umma huo wenyewe utafute kiongozi. Mwisho naomba nimalizie na maneno ya Amiri al-Mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariqi wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amirul Mu'minin Ali katika kitabu cha Nahjul Balagha, hutuba zake zilizokusanywa ni mwanawachuoni mkubwa Asharifu Radhi rahmatullahi ta'ala alayhi, juzuu ya pili ukurasa wa 255, ananakili maneno ya Ali wa qawluhu innal a'immata min Quraish ghurisu fi hadha albatn min Hashim la tasluhu ala siwahum wala tasluhu alwulatu an ghayrihim ila an qala atharu ajilan wa akharu ajilan wa taraku safiyan wa sharibu ajina. Maneno mazito haya. Ali anasema maimamu hasa walioteuliwa na kuchaguliwa na Mungu ni kizazi cha Quraish, ni Makuraishi tena Bani Hashim. Hawa ndiyo maimamu. Uimamu na utawala baada ya mtume haustahiki yoyote wasiokuwa wao. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
La tasluhu ala siwahum wala tasluhu alwulatu min ghairihim, wao ndio wanastahiki kuwa viongozi. Lakini jambo la kusikitisha, watu waliwaacha Bani Hashim na Makuraish wakafanyaje? Atharu ajilan, wakapenda dunia wakaacha akhira. Wataraku swafia, ha! Wakaacha jambo zuri. Washaribu ajina, wakanywa maji machafu badala ya kunywa maji safi. Ha? Maji safi kabisa, tamu kabisa, maji tamu yale, wakayaacha maji tamu kabisa. Ha? Maji ya kisima cha Kijungu. Kisima cha Kijungu nyote mnakijua hapa. Maji safi meupe, ukinywa kwenye hicho kisima. Taraku swafia washaribu ajina. Karbala sirru intisari. Na mpaka hapa tutakuwa tumeweza kuzizungumza nukta tano vizuri kwenye swali letu la 24 baada ya 23. Kwanza aya ya neema, kesha mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Neema gani? Makusudiwa ya neema ni kumfuata Ali baada ya mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini vile vile nukta yetu ya pili Tukajaribu kukumbusha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe, lakini tatu, tukazidi kuthibitisha kwamba ushia maana yake ni mwendelezo wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad, lakini tumethibitisha vile vile masala ya uongozi baada ya Mtume, el-imama. Jambo hili haliwezekani likafanyiwa shura na watu, na aya hazifahamishi hivyo. Lakini mwisho tumenakili maneno ya Ali katika Nahjul Balagha yanayoonyesha kwamba wanaostahiki kuwa warithi wa Mtume Muhammad ni Makuraishi, na si Makuraishi wote, ni Makuraishi Banu Hashim. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.